Utaratibu wetu ni kujuzana mawili matatu ambayo ni muhimu katika maisha yetu haya ambao tunaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mjuzi juu ya yote. Katika darasa zilizopita tulielezana faida za kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim, tukaongea sana kuhusu Bismillahir Rahmanir Rahim, na kama wapo ambao wamefanyia kazi basi matokeo yake wameyaona. Na hili jambo mimi mwenyewe tu binafsi huwa sana ninalitumia sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi ili mradi tunapokuwa tunaambizana mambo kama haya tuweze kuyafanyia kazi na tuweze kuyatumia. Na nilisema kwamba mtu anatakiwa uwe na tasbihi yako kama hivi. Kikaanza ukaamua tu nasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, nazunguka mara 1000 au mara 900 au mara 100 ngapi. Hivi ndio vitu vyenye kufanywa, vitu ambavyo vitakupa amani. Ndio vitu hivi ambavyo vitakupa amani. Kuna siku moja nishawahi kujiuliza swali. Swali hili nilijiuliza na nikasema kwamba swali hili siku moja nitakuja kulizungumzia. Inshallah leo nimepata muda nalizungumzia ile swali. Hivi kuna uhusiano kweli kwa mtu ambaye mwenye kudumu na uradi alafu mtu huyo akawa anaota ndoto mbaya? Mitihani hii ya ndoto mbaya hii ni mitihani ambayo inatukuta sana sisi. Sasa swali hili nikajiuliza kutokana na yale ambayo nimeyaona nikidumu na uradi. Uradi, na ukiambiwa uradi, ukiambiwa adhkari, usije ukafikiria labda kuna dua fulani ambazo ni ndefu sana. Hizi hizi subhanallah bihamdi subhanallah alazim, hizi hizi astaghfirullah alazim, astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilaihi, hizi hizi la haula wala quwwata illa billah, hizi ambazo tunazielezea kwenye chaneli yetu hizi hizi hizi. Sasa kuna mahusiano kweli kwa mtu ambaye akadumu na vitu kama hivi, akiamka asubuhi kabla swala asubuhi akapiga dua zake, uradi zake zile, hivi kweli mtu huyu kuna mahusiano kwake yeye na ndoto mbaya? Hili ni swali nimeliuliza, nimejiuliza katika nafsi yangu. Lakini swali hili kama utafanya hizi uradi hizi ambazo tunazisema hapa hizi, ukaenda kwa utaratibu mzuri, ule utaratibu ambao umefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja, ukienda katika madhoja, katika sehemu ya kulala ambapo unalala, ukasoma Ayat Kursi, Ayat Kursi, ukasoma Ayat Kursi, ukiweza tatu, ukiweza moja, ukiweza ngapi, ukasoma Ayat Kursi. Lakini katika utaratibu ambao niliuelezea, ule utaratibu ambao umepokelewa kwa ule mwanachuoni, unasoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Ukifika hapo wala ya'uduhu hifdhuhuma, unarudia mara tatu, wala ya'uduhu hifdhuhuma, wala ya'uduhu hifdhuhuma, wala ya'uduhu hifdhuhuma, afu ndo unamalizia mwisho. Sasa ukisema katika utaratibu huu ukarudia mara hivyo, afu ukasoma mara tatu Ayat Kursi, Baada ya hapo mbili, ukasoma qul a'udhu birabbil falaq, tuandike hivyo suratul Falaq. Ukiweza tatu, ukiweza ngapi utakavyoweza wewe. Tatu, ukasoma surati An-Nas, qul a'udhu birabbin nas. Ukisoma hizi nne, soma na Ikhlas, qul huwallahu ahad, soma na Ikhlas tatu. Asa kweli mtu hizi sura utaziona kama vile ni sura ndogo ndogo. Sasa soma hizi hapa hizi, kweli mtu huyu ataota ndoto mbaya? Kweli huyu ataota mtu huyu ndoto mbaya? Na kuna utaratibu mwingine ambao tupige mstari hapa, maana tunaposema mtu kujiombea Mungu, mtu mwingine anajua labda uchukue sura ndefu. Utaratibu mwingine ambao unaweza ukaanza kwa pamoja, ukaanza na alhamdu. Nafundisha vitu vifupi vifupi kwa sababu kuna watu wanaposikia kujiombea Mungu wanajua complication kubwa sana, lakini kumbe alhamdu yenyewe ni tiba kubwa sana. Sema tu watu wanakosa imani. Ukasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hizi alhamdu hizi ukazisoma hizi, ukiziweza kuzisoma saba fabiha wa nima, ukiweza kusoma tatu, ukiweza kusoma tano, lakini jitahidi kama utazipata idadi hii. Ukasoma alhamdu. Ukishasoma alhamdu, baada ya hapo mbili, njoo usome nini? Soma aya tano zile za Alif Lam Mim. Aya ngapi? Aya tano zile za Alif Lam Mim. Aya tano za Alif Lam Mim. Aya tano za Alif Lam Mim ndo zipi? Utaanza bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun walladhina bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, mpaka muflihun. Hizi ndio aya tano za Alif Lam Mim. Ukimaliza aya tano za Alif Lam Mim, baada ya hapo tatu unaenda mpaka wapi? Kwenye Ayat Kursi. Ayat Kursi. Kwa hiyo ukitoka pale utaanza, ukitoka aya tano za Alif Lam Mim utakuja Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard ma dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ukimaliza hapo kipengele cha nne utaanza wapi? Utaanza Kuanzia lillahi ma fi samawati, kuanzia lillahi ma fi samawati, pale lillahi ma fi samawati mpaka kule chini kule lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Baada ya hapo unafuatia wapi? Baada ya hapo tunakuja namba 5. Tunaandika hivi vitu ndio tunaelezana. Namba 5 usome kitu gani? Soma aya ambazo zinapatikana katika Suratul Hashri. Aya ambazo zinapatikana katika Suratul Hashri, aya za mwisho. Tunaandikaje hapa? Aya za mwisho wa Surati Hashri. Nitakuja nisome kwa vizuri sasa, kwa vizuri zaidi. Zinasomwaje aya za mwisho wa Suratul Hashri? Anzia pale lau anzalna, lau anzalna, anzia lau anzalna, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Baada ya hapo unasoma nini? Baada ya hapo unaweza kushuka chini sasa huko. Namba 7, soma nini? Qul huwallahu, qul huwallahu. Ikhlas hizo kama zikiwa tatu, zikiwa saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nasema qul Allah. Inshallah hizi tumeweka utaratibu ngapi hapa? 7. Sasa